Mtazamaji wa Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba na leo nipo na jamaa mmoja hivi ambaye zamani alikuwa anashika mic, sasa hivi kaweka mic chini. Mimi sijui ana mchongo gani, yeye atakuja kutuambia kwamba ana mchongo gani na kitu gani ambacho tayari ameshakuja nacho Dodoma. Inaweza ikawa fursa pia kwa mkazi wa Dodoma. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh kabisa bro.
Karibu sana.
Shakaribia. Nashukuru.
Mimi nakufahamu kwa jina la Tony, labda watazamaji ambao wanatazama sasa hivi wangependa pia kukufahamu kwamba jamaa Tony ni nani, anahusika na nini na anafanya kazi gani?
Ya, mimi naitwa Tony, ila jina la kazi naitwa Tony Master. Watu wananijua kwa jina hilo. Mimi ni artist pia, lakini nimeweka mic chini. Mimi sasa hivi ni manager. Ya, nasimamia wasanii pia, ni huwa naandaa show zangu mimi kama mimi na wasanii tofauti tofauti kabla sijaingia kwenye kampuni ya Dreams.
Mtazamaji sasa anataka afahamu kwamba leo umekuja na nini na kitu gani ambacho umewaandalia wana Dodoma na tayari umeshatia maguu Dodoma.
Kwa wakazi wa Dodoma, maana Dodoma ni nyumbani, nishakaaga sasa Dodoma. Na nashukuru pia hata mkurugenzi wangu mimi ni mtu wa Dodoma. Na safari hii tumekuja kwa maagizo ya bosi wetu kwamba lazima Dodoma tufanye kitu na lazima Dreams kama kampuni tuweke makao makuu Dodoma. Ya, kwa hiyo kuna vitu vingi sana kwa wasanii pia wa Dodoma. Ya.
Kwa hivyo ujio huu ni kuja kuweka makao makuu ya kampuni ya Dreams. Sasa ni kitu gani ambacho cha ziada kipo katika kampuni ya Dreams?
Dreams ni kampuni ambayo inasimamia wasanii, waimbaji. Pia ukiachilia mbali waimbaji, kuna vitu vingi vinafanyika kwenye Dreams, lakini tumeanza na waimbaji kwanza. Na mpaka sasa hivi tuna msanii mmoja ambaye tunamsimamia, Manginja, na ndio tumeanza project yake, tuna video na audio yake inaitwa Uje, ndio tumeachia sasa hivi. Pia tunatarajia kuongeza wasanii. Ya, lakini msanii ambaye ataongezeka tumependekeza ambaye atakayefuatia atokee Dodoma. Ya.
Inaweza pia ikawa fursa ya wewe mtazamaji wa Uhondo TV, fursa kwako. Dreams tayari ameshatia maguu nje ya huyu msanii ambao umemsema, tayari ulishafanya kazi nyuma na wasanii baadhi. Kwa nini wale usingewaingiza katika kampuni ambayo tayari upo nayo?
Nikizungumzia kwa mfano wanaonifahamu mimi, umeona Tony Master ninafahamika na wasanii wengi. Kabla ya kuingia kwenye kampuni nilikuwa nafanya kazi kama kiraka. Na kusema kiraka, kwa mfano labda leo atakuja labda Billnass, bwana natamani kufanya kazi na wewe, lakini kwa makubaliano na audio yangu na video yangu hii hapa, tunafanyaje? Mimi nitakaa chini na yeye, nitaangalia na promote vipi kazi yake, kikubwa kazi fanyaje iende. Achilia mbali mimi nafanya kazi ya promoter, naandaa show, umeona. Kuna wasanii wengine wana mitaji yao kwamba bwana nataka nifanye show kanda ya Ziwa, na kanae chini tunapanga budget, umeona, tunafanya kazi. Lakini pia kuna wasanii ambao hawana mitaji, ambao kuna sema wasanii wakubwa lakini sasa hivi hawasikiki tena, umeona. Kwa hiyo tukizungumzia hivyo, nishafanya kazi na HARMORAPA, nishafanya kazi na Recho na bado nipo nao kwenye timu, sawa. Nishafanya kazi na Ned Music kabla watu waanza kumjua Ned Music, alikuwa kijana wangu. Nishafanya kazi na Chidi Masozi, watu hawajui hilo, umeona. Kwa hiyo hawa watu naangalia msanii anakuja kwangu kwa njia gani, labda kwamba anakuja bwana, mimi naimba lakini nafanya fanya nisikike. Kwa hiyo unaangalia msanii mchanga tofauti na msanii mkubwa kumfanyia promo. Mimi sina kipato. Kwa unachokifanya mimi naangalia kwa mfano huyu msanii amekuja alikuwa amesikika lakini sasa ameshuka. Nafanyaje aweze kupata pesa, akaweza kuingia tena studio, akaweza kupromote kazi yake. Umeona? Ukimzungumzia labda kwa mfano Recho Kizunguzungu, hamna mtu asiyemfahamu. Kwa hiyo naangalia, Recho, mimi sina hela mfukoni, napataje hela kumsaidia huyu? Ni swala tu la kuchukua simu yangu, kutengeneza mikakati yangu na wadau wangu kwenye baadhi ya mikoa. Bwana nakuja kuna 1 2 3. Natuma timu yangu ya kazi, napeleka matangazo. Show tunafanya. Kinachopatikana sasa, tunakaa chini bwana, timu itapata hii, msanii utapata hii. Kwa hiyo ni akili yake mwenyewe bwana, amepata faida katika mzunguko wa show 6 na labda milioni 1. Ni yeye mwenyewe sasa aende studio ama aendelee kula bata. Mawazo yazidi. Yeah.
Kuna kipindi fulani wakati unafanya kazi na HARMORAPA kulikuwa kuna kutoelewana wewe na meneja wa HARMORAPA. Kitu gani ambacho kilitokea pale mpaka ukawa kuna utata, mpaka ikaonekana kwamba amekuzilia mshikaji, bwana piga naye tu kazi, si unajua zile. Kuna kitu gani hapa katikati kilikuwepo?
Mimi naweza nikasema na bahati mbaya kwa sababu wasanii wengi wanaonitafutaga mimi ni wale ambao walishakuwa Wamehit, lakini wanavyoshuka ndio mara nyingi wanakuja kunitafuta. Umeona? Na mimi kujulikana na wasanii wengine kwamba labda leo nafanya tour na msanii fulani. Kwa hiyo tukota wenyewe kwa wenyewe wanaambiana, da, wanataka kufanya show upate hela, mcheki mtu fulani. Ndio nilianza kupata connection hapo. Umeona? Sasa tukizungumza swala la Harmorapa, mimi mwenyewe Sabuka ndiye alinitafuta mimi. Alinicheki, tukakutana, tukayajenga. Lakini amenikabidhi mimi Harmorapa, tayari jina lishakuwa kubwa, lishaanza kufanyaje? Kushuka. Kwa hiyo mimi nikaingia katika mikakati migumu ya kuangalia, je, tunaanzaje? Harmorapa si msanii wa kuimba mzuri. Sema anategemea matukio yake ambayo anayafanya, nadhani unafahamu. Kwa hiyo mimi nikabidi nikae tena chini kuanza kubuni vitu, afanye nini Harmorapa arudi katika mstari. Alinikabidhi msanii bila mtaji. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ikawa ni jukumu langu mimi, nafanyaje? Narudi tena pale pale. Msanii ni naye, sawa, anajulikana mikoa, nifanyaje? Ndio nikaanza kuongea na watu kwa ajili ya kumtengenezea mazingira ya kufanya tour. Ili aweze kupata pesa, tuweze kujipromote. Tumepata pesa, lakini ile pesa nairudisha kwenye kampuni labda Sabuka. Umeona? Mwisho wa siku mimi ni binadamu, lazima nile, lazima nifanyaje tupate hela ya mafuta kwenye gari. Lakini inakuja tofauti kwamba kipato kinachopatikana hakiendi kufanya kazi vile inavyotakiwa. Yule ni msanii, umeona? Kwa hiyo tulipishana kauli hapo, pia sikufanya naye mkataba. Harmorapa ni mimi hombo, umeona, mimi mtu wa kusini na Harmorapa ni mtu wa kusini. Tulifanya kazi kama family, umeona. Lakini alikuwa anaongea huku, anapita huku, anaongea hiki, mimi siwezi kujibu kitu chochote. Umeona? Nikasema kwa kuwa sasa hivi nishajifunza vitu vingi sana, ndio maana msanii ambaye anakuja kufanya kazi na mimi lazima tufanye makubaliano kabla ya kufanya kazi. Umeona ya.
Na mpaka sasa hivi labda mmeshakaa mkatengeneza mikakati kwamba mimi nilikosea hapa, lakini tuungane tutengeneze kitu kimoja, sababu wote tupo katika industry moja ya music.
Sasa hivi sifanyi kazi ya viraka. Kima ya sababu nipo kwenye makubaliano ya kampuni ya Dreams na tayari tufanye makubaliano, ila kama anakuja msanii labda anataka tufanye kazi labda kupromote nyimbo ama kuandaa tour ya show, lazima ni taarifu kampuni, bwana kuna 1 2 3, sababu mkurugenzi wangu mimi haangalii faida atakayoipata, anaangalia kusaidia vijana, labda niongee. Na ndio maana leo hii mimi napambana huku na huku kuweza kuweka kampuni katika mstari, na ndio maana tumekuja Dodoma kutafuta kipaji kingine ambacho kimoja tu, umeona, sijajua hii bahati itamdondokea nani, lakini kama anakuja msanii tunafanya kazi, lakini kwa maelewano. Harmorapa mimi nipo naye, labda niseme ukweli, Harmorapa nipo naye kama familia yangu, Lecho Kizunguzungu nipo naye kama familia yangu, tuna Nairish nipo naye kama familia yangu, pia nafanya kazi na Neo Mitego kama family. Nadhani nishakujaga Dodoma na nini ya ehe, kwa wote ni familia. Yeye wa kidato kimoja, nadhani unamfahamu, yeye ni ametokea mkononi mwangu, nipo naye kama family, japokuwa anaishi Nairobi, lakini kazi zake hapa mimi ndo nasimamia. Umeona ya.
Tutarajie pia Harmorapa tutamwona Dreams au na tayari sasa ishaingia Dreams na tunakufahamu sasa hivi bwana, jamaa yuko Dreams anasimamia wasanii. Tutarajie labda kumuona Recho au Harmorapa.
Tarajia hayo kumuona Recho, kumuona Harmorapa, lakini si kupitia kampuni ya Dreams. Nilisema tunataka Dreams tutafute vipaji vile ambavyo havijapata nafasi. Wale tayari washakuwa wakubwa, washakula bata, washachezea maisha tayari, lakini wale mimi nawasupport kwa nguvu yangu mimi mwenyewe, tofauti na mkataba wa Dreams. Umeona eh? Yeah.
Kwa sasa hivi msanii ambaye ananitazama anataka ajue kwamba Dreams kuna mikakati gani pale ambapo mimi nikiingia tu Dreams najua kuna mikakati hii hii na hii, mambo yangu yatakuwa sawa.
Cha kwanza nataka niseme Dreams ndio inaanza na ndio ina msanii mmoja, na mikakati mikubwa ipo kwamba tunataka tufungue kituo kikubwa hapa Dodoma. Umeona? Lakini pia vile vile tunataka tufungue na radio pia na TV. Umeona? Hizo nakudokezea tu. Umeona? Umeona? Kwa mikakati ya mkurugenzi ndio hiyo. Lakini sasa kuwa na msanii mmoja pia haipendezi. Umeona? Nataka tuwe na pair. Akija msanii wa kiume basi tupate msanii wa kike. Umeona? Basi wa kike hata wawe wawili, wa kiume wawe wawili. Umeona? Kwa hiyo lengo kuja hapa hatuna muda sana kwa sababu tunaweza tukafanya labda bonanza kuweza kupata kipaji, mzunguko unakuwa mwingi, pia kuna lawama nyingi sana. Umeona? Kwa hiyo tuna utaratibu ambao tunaofanya kila mkoa unakopita. Tumetoka Mwanza, tumetoka Iringa, na nadhani tukitoka hapo tunaenda Mtwara. Umeona eh? Tunatoa namba ambayo ya WhatsApp kwa msanii ambaye anasikiliza, atachukua namba, ataimba hata dakika moja akatutumia kwenye WhatsApp. Sisi tunaangalia muziki mzuri, tuna maproducer ambao tunafanya nao kazi wazuri tu, kina Abidadi tunafanya nao kazi, kuna kina Mr. Tita tunafanya nao kazi kama Dreams, kuna kina Aba.
Kwa hiyo wanashauri bwana, huyu msanii ni mzuri, sisi tunataka kitu kizuri, umeona? Kwa hiyo bahati ya mtu yani haibebi na jaji. Hatutaki mambo haya bonanza, maana kuna lawama nyingi zinatokea. Kwa hiyo maproducer ndio wataamua bwana, huyu fanyeni naye kazi. Hiyo iko vizuri ya. Tunaepusha hizi lawama mbili tatu. Yeah.
Kumekuwa na kampuni nyingi ambazo zinasimamia wasanii niseme kwamba haziwatendei haki, hususan wale wasanii wachanga, kwamba wananyonywa, wanakuwa vipi, wanakuwa vipi. Hiyo mikakati ambayo, kuna mikakati gani ambayo nyinyi mmejiwekea kama Dreams kutokana na vitu hivi ambavyo vinaendelea?
Hilo swali zuri sana. Cha kwanza nataka msanii aelewe kwamba anavyochukuliwa sehemu kwenda kufanya kazi asitarajie mafanikio mapema. Lazima kwanza tujue tabia ya msanii pia. Tunavyomweka karibu sisi tunaangalia tabia huyu msanii iko vipi. Tunambadilisha aendane na matakwa yetu sisi. Umeona? Kwa sababu ndo kwanza anaanza kufanya mziki. Kwa lazima kwanza ajuane kwanza na watu, tumtengenezee connection, tumtengenezee tabia ya kuishi na watu. Umeona? Baada hapo ataelekezwa mziki. Sasa hivi ni changamoto. Umeona? Kwa hiyo utakuta msanii labda anaanza lakini anataka ajue baadaye itakuwaje, itakuwaje. Umeona? Sisi hatuna uwezo wa kusema kwa sasa ndio tunaanza, tunataka tutengeneze kama kituo, umeona, cha kulea wasanii. Umeona? Msanii analelewa ndani ya miezi 6, anaangaliwa tabia yake iko vipi. Umeona? Baada hapo sasa anaingia studio. Hiyo tunasema mikakati ya baadaye. Ila kwa sasa hivi ndio kwanza tunaanza kuunda wasanii. Kwa hiyo lazima tunaangalia kwamba msanii huyu tumemchukua. Umeona? Cha kwanza kabla hujafanya naye mkataba lazima kwanza aendane na tabia tunayoitaka sisi. Uweze kuchukua tu msanii siku mbili tatu ukampa mkataba, mwisho wa siku inakuwa ni shida, baadaye mmeshindwana, unavunja mkataba, unaonekana unamuonea mtu, kumbe yeye mwenyewe tabia yake sio nzuri. Umeona? Tusiangalie tu kuimba, pia tabia inamshawishi mtu kumsaidia mtu. Umeona? Yeah.
Kumekuwa na ile mtu anasaini mkataba, anapokuja kusaini mkataba anakuwa mnyenyekevu sana, lakini mnaweza mkakaa baada ya miaka miwili mitatu minne, anaona mafanikio ameanza kuyapata, unakuta anavunja mkataba, anatoka katika kampuni. Watu wengine tunaona wanatoka kabisa kwenye rebo. Hiyo kwenu nyinyi itakuwaje?
Ngoja nikupe mfano mdogo. Wasanii wanajidanganya sana. Leo hii msanii ametoka, anapata show, anajua akaunti na milioni 4-5. Anaanza kuleta dharau kwamba anajua mimi mwenyewe naweza nikajisimamia na nikaenda. Mbona anatokaga hapa anaenda radio fulani, anatoka hapa anaenda Uhondo, anafanya interview, anachukua ni kitu rahisi, si kitu rahisi. Na ndio maana leo hii ukiangalia kuna wasanii unajua wana majina makubwa, lakini kwa nini nyuma yao kuna watu? Si umeelewa vizuri? Kuna wasanii wanafanya show si chini ya milioni 6-5, lakini bado ana management. Kwa sababu gani? Muziki ni changamoto. Mambo tunayopitia sisi manager ni mambo magumu sana. Kuna lawama, kuna kutukanwa, kuna hivi, lakini unampambania mtu ili afike. Msanii hawezi kufanya jambo lote. Mimi leo nikikosa nauli, naweza nikatembea hapa mpaka town. Lakini msanii hawezi kutembea mpaka town akafanya jambo lake. Umeona? Lakini jukumu lake nalichukua mimi. Nitatembea kwa mguu kwa sababu nampambania msanii wangu afike mahala fulani. Umeona? Na mwisho wa siku matumizi, msanii anapata pesa lakini mwisho wa siku matumizi yanakuwa makubwa, haweki akiba. Mwisho wa siku mkataba unakwisha, anaonekana kampuni fulani bwana iko hivi na hivi, na kumbe yeye mwenyewe pia hakuwa makini na kile kinachopatikana. Umeona? Kwa hiyo sisi tunafunza vitu vingi, tabia na muziki pia. Yeah.
Mikakati ya Dreams iko hivi. Kama wewe msanii unataka ufanye kazi na jamaa kwenye kampuni yao ya Dreams, kwanza unachukuliwa afu unalelewa kwanza, tabia yako ipoje? Sio unafika tu afu unaanza na tabia zile fulani na kwa sio poa. Alafu wao wanakupeleka kwa maproducers ambao wanajua kwamba hii toni ya hela, hii toni inauza, hii toni inakuwa vipi. Wao ndio watakuwa wanajua. Wao wanakuchukua tu afu wanakulea katika maadili mema. Alafu usanii siku hizi, usanii ni kuwa na nidhamu pia. Mtu sasa hivi ambaye anataka sasa kuingia Dreams, labda hafahamu kwamba nitapata wapi namba za washikaji wa Dreams, mimi niingie Dreams na dream pia za kuwa Dreams inakuwaje?
Ndoto juu ya ndoto. Kiki kitengo anasimamia meneja mwenzangu Salum. Umeona, nipo naye katika huu msafara, lakini pia kuna namba ya WhatsApp ambayo tutaituma, haina upendeleo. Mimi ninachotaka nisikilize tu namba hii imetuma voice, nitakuwa nafanya kazi ya kusikiliza sauti moja baada ya nyingine. Na sio mimi peke yangu tu, tunakuwa na jopo la watu wa producer na watu ambao tunashauriana nao kupitia hii kampuni. Umeona? Kwa hiyo hatukutaka kufanya mabonanza. Sababu huyu anajulikana na mtu fulani amembeba nini na nini, tumeepuka hiyo issue.
Umeona? Kwa hiyo nitataja namba ambayo inapatikana WhatsApp. Kwa hiyo kinachotakiwa mtu arekodi sauti yake ya dakika moja isizidi, tusikilize uwezo wake uko vipi. Umeona? Namba ya WhatsApp andika 0652 00 67 64. 0652 00 67 64. Tuma voice, tutasikiliza na majibu utayapata. Hatuna upendeleo, tunataka kazi nzuri. Kikubwa ndio hicho. Umeona?
Mchongo wa Dreams huo bwana. Namba najua umeshaandika. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Kuna vitu vingi sana nimejifunza kutoka kwa mshikaji. Kama wewe una ndoto pia ya kuweza kufanikiwa katika mziki wako, na hawa jamaa wana kampuni yao inaitwa Dreams, na ndoto kwa Kiingereza si dream au? Kwa ndoto juu ya ndoto, kwa ndoto zikikutana, najua kuna jambo fulani hivi ambalo linaweza likatokea likawa kubwa likakusaidia kwa namna moja au nyingine. Neno la mwisho la kuambia watazamaji ambao wanatutazama sasa hivi
Dreams, tunashukuru kwa mapokezi ambayo tunayapata mikoa tofauti tofauti. Nashukuru pia mapokezi yenu, nashukuru sana. Na sikuja peke yangu, tumekuja na team, Meneja Sarumu nipo naye, ila tumeanza kufanya project ya msanii Manginja na tuna video tayari tushafanya na audio iko hewani, inaitwa Uje. Umeona, waingie YouTube waandike tu Manginja the Dream, wataangalia kazi yake Uje. Umeona? Na tuna mambo mengi ya kufanya. Nadhani siku ilikwenda tutazidi kuyaona. Ila lengo kubwa tuweke makao makuu hapa ya kampuni yetu. Umeona bwana?
katika platform mbalimbali, labda Instagram, Twitter, Facebook, nini mnatumia kwa jina gani kama la kampuni?
Bado haijawa sana, ila kwa manager mimi kama ukitaka kunitafuta Instagram utaandika Tony Master. Ili jina nilipewa na mtu mmoja, siri yangu yani. Kwa sababu unajua kuna kitu unaweza kuwa nakifanya. Mimi hapa nione natamani kuwa mtangazaji. Umeona? Lakini kila nikigusa sifiti. Lakini nikishika taa hata mkono hautetemeki, najua mimi ni mtu wa kushika taa. Umeona vizuri eh? Kwa hiyo nilijikuta na fiti sana kwenye haya mambo. Sasa huyo mtu ambaye nilimfanyia jambo likaenda ndo alinitunga ile jina ni Tony Master. Mimi naitwa Tony. Ila ile master aliniongezea kutokana na zile pana ambazo nazifanya. Mimi sio muziki tu. Hata yeye hapo atakufanya biashara, mimi nina akili nyingi sana. Bwana fanya hiki na hiki na hiki. Nashukuru Mungu, hiyo Mungu amenijalia. Sawa? Yeah.
Tony Master ana mambo mengi sana kuzungumza. Najua umeshasikia mengi na umeshatazama. Kitu cha msingi tu tayari namba zimeshawekwa hapo. Chukua simu yako, rekodi. Kama una beats unaweza kutembea pia kwenye beats, kama kapera unaweza kupiga kapera, ili mradi tu wao wakusikie wewe, wasikie pia uwezo wako, wakuchukue. Wameshakwambia makao makuu yanakuja Dodoma, na hili ni jiji aise. Utakosaje sasa kuja? Utakosaje kutuma voice yako ili upate chance ya kuwa pale? Chizi anatembea, anaona video zake tu zinatembea tembea. Alafu sasa kwenye kampuni yuko msanii mmoja, anaweza kawa pia wewe wa pili, na watu mkoa mwanzoni mwanzoni kuna marupurupu naweza nikasema anapatikana pale nyingi sana.
Faida nyingi.
Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Nilikuwa na meneja Tony. Mengi amezungumza, mengi umeyasikia. Mchongo wa maana ni kuendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo sisi tunakusogezea.